Ikafika mahali mwaka 1983 tukapitisha maamuzi kwamba ni vema seminari ya Ujiji iendelee mpaka kidato cha 4, alafu na seminari ya Itaga ianze kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6, na utaratibu huo ukawa umeanza wakati huo wa mwaka 1983. Hakuwa rahisi, hakuwa maamuzi rahisi, lakini baadaye ilionekana kwamba ilikuwa ni busara kuliko kuwa na seminari ile ile katika sehemu mbili na zote zikilea katika sehemu sehemu. Kumbe tukaona Ujiji ikue na Itaga seminari ianzishe madarasa ya chini, ambavyo ndivyo ilivyo mpaka sasa. Pamoja na kwamba wakati nilikuwa Kigoma tulihamisha seminari kutoka Ujiji na kwenda katika eneo jingine ambayo inajulikana kwamba kama Iterambogo, kilomita kama 45 kutoka mjini Kigoma kuelekea barabara ya Kasulu, na mpaka sasa seminari sasa iko hapo Iterambogo tangu 2002 ndipo vijana wa kwanza walianza kuingia katika seminari. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza katika mwito na utume niliofanya kama askofu. Nadhani hiyo ni katika utaratibu wa kichungaji tu kuona ni namna gani tunaweza kuimarisha imani ya Wakristo, ni pamoja na kuwa na vituo kama hivyo vya hija. Sasa kwa nini Ifucha? Labda ni hata jina lenyewe linavutia kwa sababu katika Kinyamwezi Ifucha ni mahali ni kama pa kufichama hivi, na hilo tunasema kwa kifupi tu tunapaita Ifushankolo, manake tuliza moyo. Inawezekana kwamba katika vilima vile zamani wenyeji kabla imani haijafika, huenda walikuwa wanakwenda kwa shughuli mbalimbali za matambiko, kuona kwamba wanaweza kurudishiwa amani, utulivu na wagonjwa wakapona na nini baada ya kufanya matambiko mbalimbali. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda na imani kwamba nikienda mahali hapo nitaweza kuondokana na madhila yanayonikabili, basi ikiwa ni pamoja na kutambika. Sasa sisi tukaona tambiko la Kikristo lina umuhimu wake, na kwa kweli huwa tunatoa maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu katika mahali ambapo pameandaliwa rasmi kwa ajili hiyo. Kwa hivi mwaka 2016 ulikuwa ni mwaka wa huruma ya Mungu, na tukaona kwamba hiyo huruma ya Mungu tuiadhimishe vipi, na kwa kuwa maeneo ya milimani na misituni huwa pengine ni maeneo ambayo mara nyingi hata kizamani watu walikuwa wanafanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu katika maeneo hiyo ya maeneo. Tukasema kwa nini tusipatengeneze pakawa ni mahali pa sala, na kituo hicho ni kituo cha sala katika nafasi ya kwanza. Na katika kusali kule watu wanakuja na nia zao mbalimbali. Kuna kuomba baraka kwa Mwenyezi Mungu, kuna kuomba kuna kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani, na yote haya tukaona kwamba inawezekana. Alafu kituo cha hija ni mahali ambapo ni makutano na Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, wakati Mwenyezi Mungu alipotaka kuwakomboa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, alikutana na Musa Jangwani kule Sinai. Na alipokutana na Musa kule Sinai, alimwambia katika sura ya kitabu cha Kutoka sura ya tatu alimwambia Musa kaona kichaka kinawaka bila kuteketea. Akajuvia, akataka kuona ni nini kinatokea. Basi alipokuwa anajuvia pale, anaambiwa, akasikia sauti inasema, Musa, Musa, vua viatu vyako, mahali hapa unapotembea ni mahali patakatifu. Basi Musa akatulia hapo mbele ya kichaka kile, na akaambiwa, akasema, nimeona mateso ya watu wangu kule Misri. Sasa ninakutuma uende ukaondolee hayo madhira wanayokuwa nayo. Musa kaona, mbona hiki ni kitu cha pekee. Kule Misri nilikimbia kwa sababu nilikuwa nimetenda kosa, hata kama ni kwa bahati mbaya. Maana alipokutana na watu wawili wanapigana, alipenda kuamua. Sasa katika maamuzi yale akastukia kwamba mmoja wao amekufa, ambaye hakuwa Myahudi, alikuwa ni Mmisri. Sasa hilo likamtia msononeko kidogo. Na kesho yake ilipotokea kwamba anakuta wengine wanapigana, na akaamua, akaambiwa, wewe unataka kutuua kama ulivyofanya hapo jana kwa yule Mmisri. Akasema kumbe ameshajulikana. Akaamua kukimbia kwenda kwa nchi ya Midiani ambako alikuwa anaishi mjomba wake, na desturi za namna za nyakati hizo. Basi akakaribishwa katika nyumba ile, na pale kulikuwa na mabinti wawili wa familia ile, binamu zake. Kisha akamchukua mmoja wao kama mke wake, lakini akakaa huko miaka 40. Sasa mwaka huo wa 40 ndiye akakutana na tukio hilo, kisanga hicho cha kichaka kuwaka moto, na akapata wito mpya. Akaambiwa, basi na kutuma uende Misri ukawakomboe ndugu zako walio katika madhila, walio utumwani. Alitoa hoja mbalimbali, lakini hatimaye akaenda na akaanza utetezi kwa wana wa Israeli wale kwa Farao. Hatimaye wakaondoka na akaongoza wana wa Israeli kwa miaka mingine 40. Sasa tunaambiwa kwamba yeye alipokuwa amezaliwa aliishi miaka 40 katika ikulu ya Farao. Kulipotokea tafrani hiyo, akaenda uhamishoni Midiani na akaishi miaka 40. Aliporudi Misri na kuwakomboa wana wa Israeli, akaishi nao kwa miaka mingine 40. Alikufa akiwa na umri wa miaka 120, na akaonyeshwa kwamba basi hiyo ndiyo nchi ya ahadi niliyowapatia wana wa Israeli, lakini wewe hutaingia, ataingia mwingine atakayechukua nafasi yako, ambaye atakuwa ni Joshua, ndiye atakayewaingiza wana wa Israeli katika nchi yao ya ahadi. Na ndivyo ilivyokuwa, na yeye mzee wa watu akawa amekufa kama kupotea, maana wanatuambia kwamba hakujua, hakuna anayejua hata kaburi lake lilikuwa wapi. Sasa wito ni majukumu. Wito ni majukumu ambayo mtu wa imani akiyaona yale majukumu aliyo nayo katika maisha yake, basi anaanza kufikiri na kuwaza, hivi ni kwa nini nimekuwa na majukumu 1, 2, 3 yalivyo. Na akiyaona kwamba Ni maongozi ya Mwenyezi Mungu ambayo yamewezesha kufikia hapo alipofikia, basi anashukuru. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tangu nilipokuwa nakuwa katika maeneo ya familia yangu mpaka nikaamua hatimaye kwa maongozi ya Mungu kuwa padre, na baadaye akanisindikiza huyo Mwenyezi Mungu nikafikia daraja la uaskofu. Naona kabisa kwamba haikuwa juhudi yangu, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayechagua. Na ukisoma Injili ya Yohane sura ya 15 anatuambia kwamba si mimi niliwachagua ninyi, lakini ni mimi niliyewachagua na nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu hayo yapate kukaa. Na hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alinipatia nafasi hizo, na mimi hivi sasa napoona kwamba hizo kazi nilizokuwa nazifanya zimefikia hapo nilipofika, basi naendelea kumshukuru. Na nilibidishwa katika utoto wangu au ujana wangu na Zaburi ya 27. Zaburi ya 27 inasema kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana na ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikiutazama uzuri wake. Na Mungu amenijalia, basi nimekuwa kanisani na kifanya kazi hizo ambazo Mungu mwenyewe alipenda nizifanye, na kwamba imefika hapa nilipo, basi namshukuru na nawashukuru wote walionisindikiza katika kipindi hicho. Karibu.
Wazazi wako wana nafasi gani katika safari yako ya wito?
Nafasi kubwa, kwanza walinizaa. Hiyo ni nafasi ya kwanza kabisa. Alafu licha ya kunizaa walinipeleka na shule, nipata imani ya Kikristo, nibatizwa nikawa Mkristo tarehe 1 mwezi Septemba 1960, na mwaka uliofuata nikawa nimekwenda katika seminari ndogo, nikawa nimemaliza shule ya msingi, maana walinipeleka na shule vile vile. Alafu amenisindikiza mpaka hapo majuzi tu, kwa maana kwamba nimeshakuwa na askofu, ndipo wakawa wameaga dunia. Baba alifariki mwaka Novemba 1997, na miezi 7 baadaye mama yangu naye akawa amefariki. Mzee wangu alikuwa Bartolomayo Ruzoka na mama alikuwa Sidonia Bigina. Kwa hivi nashukuru sana kwamba walinilea hivyo walivyofanya na wakaniwezesha kufika huko nilipofikia, na bahati nikawa nao kwa kipindi kirefu tu kama padre na baadaye kama askofu, ingawa sio kirefu sana.
Na labda unaweza ukaeleza kwa ufupi feelings zako ya kwamba una staafu alafu anayechukua kijiti chako kwa bahati nzuri pia amekuwa kardinali. Na hili pia limeshangaza watu kwa sababu tulikuwa tunajua kardinali anatokea au anakaa Dar es Salaam, lakini kardinali sasa anatokea Tabora, jimbo la Tabora, na ndiye ambaye ni successor wako.
Kwanza wanasema, kuna usemo usemao kwamba mambo makuu daima hutokea. Ni swala tu ya kuangalia yanahusiana vipi na hicho ambacho tunaona kwamba ni jambo la pekee na pengine la kuwashangaza watu kwa sababu ya mazoea tu. Lakini yeye alikuwa ni mwanafunzi wetu Itaga Seminari kwa kidato cha 5 na 6. Alafu na baadaye akaendelea na seminari, na mwaka 90 alikuwa ni Alipata daraja la upadre na akiwa anatokea jimbo la Rulenge ambayo sasa hivi inaitwa Rulenge Ngara. Baadaye akaenda masomoni Roma, akamaliza masomo yake, akarudi jimboni kwake, akawa pamoja na kazi nyingine alikuwa vile vile ni makamu wa askofu. Alafu akarudi Roma kufanya kazi katika ofisi za uenezaji Injili. Wakati nimechaguliwa au nimetumwa, nimehamishiwa jimbo la kuu la Tabora, yeye ndiye alikuja kuwa mrithi wangu kule Kigoma. Ni akawa askofu wa Kigoma baada ya mimi kutoka kule. Ilikuwa nadhani tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2008. Basi amekaa miaka 4, 2012 akawa amechaguliwa kwenda, ameitwa kule Roma kuendeleza kazi katika ofisi za uenezaji Injili katika nafasi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwa katibu mwambata wa katika kitengo hicho cha uenezaji Injili, na baadaye akaja kuwa katibu mkuu wa kitengo cha idara ya uenezaji Injili. Na wakati ulipofika kimaliza muda wake wa kukaa kule, basi Baba Mtakatifu akaona kwamba ni vema anaporudi nyumbani, basi kwa bahati akapangiwa Tabora, na sasa ndio huyo alipokuja akaja na cheo cha askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Tabora. Na mwandamizi manake mwenye haki ya kurithi kiti cha uongozi endapo askofu aliyekuwa madarakani atakuwa amestaafu. Mimi ninamshukuru Mungu kipekee kabisa kwamba si mara nyingi askofu anapata mrithi wake pengine akiwa bado yuko hai. Ni wachache sana wenye nafasi hiyo. Labda ilipotokea kwa Askofu Marco Mihayo, ni kweli baada ya kuwa amepeleka maombi yake kwamba anastaafu, wakamhamisha Askofu Mario Mgulunde ambaye alikuwa ni askofu wa Iringa kuja kuchukua nafasi ya Askofu Marco Mihayo ambaye ilitokea tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1985. Sasa mimi sikuwa na bahati hiyo. Nilipoingia Kigoma, askofu wa Kigoma alikuwa amefariki. Alifariki tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 1989. Nilipohamishiwa kuja Tabora, sikumkuta mtangulizi wangu, pamoja na kwamba nilimfahamu kwa sababu tulifanya kazi naye, lakini nilifika amesha fariki. Kama nilivyosema alifariki tarehe 13 nadhani au 14 mwezi wa 3 mwaka huo wa 2006. Kwa hiyo mimi sikuwa na bahati hiyo ya kubadilishana uongozi na yule aliyekuwa mahali hapo. Yeye ana bahati hiyo kwamba alipo tumwa kama askofu ambaye ni mrithi, mwenye haki ya kurithi, basi mwandamizi kwa lugha ya Kiswahili safi, basi mimi bado nikawa naye, na bahati nimekaa naye karibu tangu alipofika hapa tarehe 24 mwezi wa 6 na mpaka mwezi huu wa Novemba, karibu miaka miezi mitano hivi tumekuwa pamoja.
Basi ni bahati. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimepata mrithi nikiwa bado niko kitini na tukafanya kazi naye hapa. Kwamba amekuwa kardinali sasa, hilo ni utaratibu wa Baba Mtakatifu. Kwa sababu Baba Mtakatifu ndiye anayepanga safu ya wanaomwakilisha katika maeneo mbalimbali. Na hakuna eneo ambalo unaweza kusema kwamba hili eneo lina haki ya kuwa na mtu wa aina hii na hili eneo halina haki ya kuwa na mtu wa namna hiyo. Kwamba kardinali wa kwanza alikuwa kwanza hakuwa kardinali wa Dar es Salaam. Kardinali wa kwanza Laurian Rugambwa, ambaye ni Mwafrika wa kwanza kuwa kardinali katika bara zima mwaka ule wa 60, 1960 mwezi Machi, alipoteuliwa na Papa Yohane wa 23, alipomteua, basi alikuwa ndio mara ya kwanza Afrika inapata kardinali Mwafrika. Na wakati ule hakuwa katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Yeye alikuwa ni askofu wa Bukoba. Alikuwa ni askofu wa Bukoba na alikuwa askofu akianzia Rutabo tarehe ya 10 mwezi wa pili mwaka 1952 akiwa huko. Sasa alikuwa anaongoza jimbo la Rutabo, wakati ule ilikuwa ni vikariati ya Rutabo. Sasa mwaka uliofuata 1953, basi yale majimbo yaliyokuwa maeneo yale yaliyokuwa yanajulikana kwamba ni vikariati, basi yakatajwa kuwa majimbo kamili, kanisa mahalia. Na aliyekuwa kiongozi wakati ule askofu alikuwa ni Rugambwa, na mwaka 60 akatajwa kuwa ni kardinali, wala hakuwa askofu mkuu. Rugambwa hakuwa askofu mkuu, alikuwa ni askofu na akawa amechaguliwa kuwa kardinali, na mwaka ule wa 60 ndiye akaendelea na shughuli hizo mpaka mwaka 68. Mwaka 68 aliyekuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam ambaye wakati ule alikuwa anaitwa Edgar Maranta. Edgar Maranta alikuwa ni askofu mkuu wa Dar es Salaam na Askofu Cornelius Bronsveld alikuwa ni askofu mkuu wa Tabora. Kwa sasa nyakati zile majimbo mawili, tarehe ile ya 25 mwezi wa 3 mwaka 1953, katika majimbo yaliyotajwa hapa Tanzania wakati ule Tanganyika, ni majimbo mawili tu yalitajwa kuwa ni majimbo makuu. Jimbo kuu la Dar es Salaam chini ya askofu mkuu Edgar Maranta ambaye alikuwa ni Mkapuchini, na jimbo kuu la Tabora ambalo askofu wake mkuu alikuwa anaitwa Cornelius Bronsveld, alikuwa ni missionary wa Afrika au White Father. Basi hao ndio walikuwa maaskofu wakuu, na waligawana upande wa mashariki mwa Tanzania au Tanganyika wakati ule ulikuwa chini ya Askofu Edgar Maranta mpaka Ndanda huko Mtwara kote huko na nini na Moshi na kadhalika, yote hiyo mpaka Mbulu, yote ile ilikuwa chini ya upande wa Dar es Salaam. Sio Mbulu, Arusha, Moshi na kuendelea ilikuwa chini ya, na kusini ilikuwa mpaka Dodoma, maeneo yote ilikuwa chini ya Jimbo kuu la Dar es Salaam. Huku magharibi yote mpaka Mbeya, toka Mbeya ambayo sasa hivi ni jimbo kuu pekee, ni jimbo kuu sasa, mpaka Musoma, Bukoba, Mwanza, Rulenge, yote hiyo ilikuwa chini ya Metropolitan au jimbo kuu la Tabora. Kwa hivi haya yalitajwa kwa wakati mmoja kama majimbo mkuu. Sasa nyakati zetu hizi ikaonekana kwamba basi kuwe na mabadiliko. Kwanza wasingeweza kukaa pamoja Askofu Kardinali Rugambwa na Kardinali Pengo, wote wanabadilishana vyumba sijui nini. Kwa hiyo ilikuwa pengine si busara na nani. Sasa wakaona kwamba basi labda after all ukiangalia Tabora nayo ni kama katikati ya nchi, huku na huku na nini. Sasa nyi wa Dar es Salaam muridhike, mnayo Kardinali Pengo, na sisi mtuache turidhike, tunaye Kardinali Rugambwa. Lakini basi nadhani ni katika utaratibu wa Papa wa sasa ambaye hata huko Ulaya ameweza kubadilisha majimbo kadhaa yakawa hayana kardinali. Kwa mfano jimbo kuu la Milano ambayo ni jimbo kongwe kabisa katika historia ya kanisa na nini, hivi sasa halina kardinali. Majimbo mengine madogo madogo yameweza kupata hadhi hiyo ya kuwa na kiti cha kardinali, na sisi tunajivunia na kumshukuru Mungu kwamba sasa Tabora nayo ni kiti cha kardinali. Basi ni nyinyi mbaki na kule Dar es Salaam, lakini wote hawa wawili ni makardinali wetu. Ni bahati kwamba tunao makardinali wawili katika nchi hii. Nchi nyingine hazina, yupo moja moja basi. Labda kule Sudan wangalikuwa na wawili, lakini mmoja Kardinali wako yuko Sudani ya Kaskazini, lakini kardinali mpya amechaguliwa kule Juba pamoja na kardinali wetu, naye ni mkuu mahali pale. Na Juba ilikuwa haina kardinali, ilikuwa na askofu mkuu tu nyakati, kwa sababu alikuwepo mmoja huko kaskazini. Kule na nadhani Nigeria ambayo ni nchi kubwa sana katika Afrika, nafikiri wanao makardinali wanne nafikiri, wakiwemo na wastaafu na wale ambao hawana majimbo walikuwa ni maaskofu wakuu, sasa ni wastaafu, na mmoja nadhani yuko Roma, yeye amekuwa kwenye baraza miongoni mwa washauri na akisimamia ofisi za Vatican kwa muda mrefu. Kwa hivyo hiyo ni mabadiliko na mambo makuu hutokea, na sisi tunashukuru kwamba hayo mabadiliko yamemleta kardinali katika ukanda wetu huu wa magharibi mwa Tanzania.
Sawa baba, kwa kumalizia sasa, cha mwisho, neno la shukrani na la kwaheri kwa jimbo la waumini wako wa jimbo la Tabora.
Nadhani hilo tulishafanya, basi tutazidi kurudia. Mimi kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katika nafasi ya kwanza kwamba ameweza kuniweka hai na nikaishi na Wakristo wa Tabora kwa kipindi hicho cha miaka hiyo kama askofu, miaka 17 karibu kama askofu, lakini vile vile nao hawana mchango mdogo katika kunilea, kwa sababu nimekuwa tangu nikiwa mdogo nimekuja hapa Tabora nikaishi na Wakristo na mapadre na watawa katika jimbo hili la Tabora kama mwanafunzi na baadaye kama mwalimu wa Itaga Seminari na sasa kama askofu mkuu. Kwa hiyo wana mchango wao mkubwa sana katika maisha yangu. Nachowaomba tu ni kwamba Wadumu katika imani ya Kristo, wasimame imara katika imani ambayo tunaishiriki sisi sote, kama Paulo mtume anavyotuambia, nafikiri katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 16, anasema simameni imara katika imani, na akiwatia na kuwaasa wasilegee na wasipoteze imani ambayo tumeirithi kutoka kwa Kristo Yesu. Lakini kama vile nilivyokuwa na kauli mbiu yangu kwamba nitalitii neno lako, basi aliponihamisha Mwenyezi Mungu na kanisa waliponileta hapa Tabora, nikaomba anijalie neema ya kuwa mtiifu kwa neno lake, kwa maongozi yake ananipatia, na wao wamenisindikiza katika kuishi kauli mbiu hiyo niliyokuwa nayo, ambayo ninayo mpaka sasa. Naendelea kumtii Mwenyezi Mungu, neno lake katika hali hii ninayokuwa nayo kama mstaafu.